Kutoka Handeni mkoani Tanga tuna taarifa ambapo inaeleza kuwa mkuu wa wilaya ya Handeni Mheshimiwa Silieli Mchembe amelipongeza jeshi la polisi wilayani humo kwa kufanikiwa kuwatawanya mamia ya wananchi kata ya Segera ambao walivamia gari la mafuta lililoanguka na kuanza kuchota petroli. Nikinukuu, amesema wananchi, vitendo hatarishi kama hivyo visijirudie tena. Aidha, kwa mjibu wa mashuhuda wanasema bila jeshi la polisi kuwahi eneo la tukio na kuingilia kati kuwatawanya wananchi waliovamia kuchota mafuta eneo hilo, hali ingekuwa mbaya, maana lolote lingeweza kutokea. Nitakusomea baadhi ya maoni ya watu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na ajali hiyo. Huyu hapa anasema aisee, watu wagumu sana kuelewa. Mwingine anasema da, kuna watu wako na roho ngumu aisee, wamesahau kabisa tukio la Msamvu Morogoro. Aisee, watu washasahau. Hii ndo bongo yetu, hatujifunzi kutokana na makosa. Da, kuna mama hapo akashika kidumu cha lita 3 ila hana wasiwasi, wenzake wanachota ndoo wanakimbia, yeye wala hana haraka. Jamani, nasikitisha. Wakiungua wanaanza kulaumu serikali na jeshi la polisi. Sijui watu wakoje. Yaani lewa, kwa nini Watanzania hatujifunzi? Kuna vitu vya kuvifanyia kiherehere ila sio mafuta tena ya petroli. Ndugu zangu, yaliyotokea kwa ndugu zetu kule Morogoro, nye hamjaviona au umechukulia poa? Mungu atunusuru. Hawawezi kutumia risasi kuwatawanya kwa sababu inaweza ikawaka moto na kuwapasha wote, lakini watu wengi ni wabishi kuelewa. Watu bado hawajifunzi tu kwa tukio lililotokea Morogoro. Haya, namaliza na huyu anasema sikio la kufa halisikii dawa. Haya bwana, wamesahau yaliyotokea huko Morogoro. Na mtazamaji, hayo ndiyo baadhi ya maoni ya watu ambao wameweza kuiona taarifa hiyo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunakumbushwa lazima tuwe makini bwana, hivi vitu ni hatari kweli kweli. Subscribe hapo, endelea kuwa nasi kwa taarifa nyingi zaidi. Wacha nikuachie video uweze kutazama ilivyokuwa.
Wana hawa wanaogombea hapa.